Bondia mzoefu, na pambano lake kabla ya hii alikuwa apigane na bondia kutoka nchini Uganda, lakini nadhani kwamba muda haukuruhusu kwa bondia yule.
Ya kweli Said Mundi yuko vizuri, yuko vizuri Said Mundi kwa jamii yuko vizuri sana.
Mwite Said Mundi ndio huyo anaingia ulingoni hivi sasa.
Lakini naye nani Bondi,
Bwana, mimi naipenda sana style yenu. Kwa nini mnachungulia ndani ya ulingo na kurudi na kuchungulia na kurudi? Nini?
Mara baada ya yeye kukagua ulingo, atakaguliwa na referee kuweza kuangalia kama amefuata masharti yote ya kuweza kupambana usiku huu.
kila mtu na style yake. Kila mtu na style yake ndio kuingia. Mwingine anaweza karuka juu ya kamba kabisa kule, mwingine anaweza kaingia na sarakasi hapo. Kwa hiyo kila mtu na style yake.
Na sasa kwenye blue corner akiwa na mapambano yake 6, ameshinda matatu, amepigwa mawili. Huyo hapa Albano Clement.
Hiyo Mlandizi hiyo.
Albano wa Mlandizi, unakumbuka tushaona game yake moja.
Ya.
Anajua kukimbia sana. Lazima uwe na pumzi kumpata. Na
Na yeye pia mara baada ya kukagua ulingo ataenda kukaguliwa pia na referee kuweza kuangalia kama amefuata sheria zote za leo usiku ili aweze kupambana.
unaweza ukaangalia kati ya Said Mundi na nadhani ukiangalia yale ambayo tumekuwa unaona katika mabondia hawa Said Mundi na Albano, game itamalizika raundi 8.
Na mara baada ya hapo referee ataita mabondia katikati ya ulingo kuweza kuzungumza nao.
Itamalizika kwa sababu wote wazoefu. Albano naye kaingia sasa kwenye game, yani mgeni sema kwenye ngumi, lakini yuko vizuri, mvumilivu.
Tusikilize neno kutoka kwa refa.
Tumsikie referee akina mabondia wote wawili. Tunaye referee mbabe mbabe.
Mambo vipi?
Ya, ukizingua na kutoa nje.
Chezeni mchezo mzuri. Mimi nasimamia sheria. Usimpige mwenzako nyuma ya kichogo, usipige under belt. Nisikilizeni mimi. Nakutakieni mchezo mzuri.
Seconds out of the ring.
Referee anatakiwa mbabe mbabe. Piga mahesabu siku dula mbabe sasa ndo anakuwa referee.
Sio mchezo.
Hapa naona kabisa Said Mundi ni bondia ambaye ni mkongwe na huyu Clement ni bondia ambaye anachipukia sasa hivi. Kwa hiyo huyu Said Mundi anataka kuhakikisha kwamba yupo katika chati yake ile ile, na huyu naye anakuja kutafuta jina kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni pambano zuri ambalo litakuwa na mshaamsha kwa siku ya leo.
Tanga moja hiyo.
Tanga na
Na Mlandizi.
Na Mlandizi.
Mlandizi.
Kwa hiyo Mundi akiondoka Tanga anamwacha Mlandizi, afu anaondoka zake Tanga.
Na kitoka Dar es Salaam.
Anampitia wanakuja Longo.
Naam, Said Mundi mwenye bukta ya rangi ya njano akionyeshana kazi na Albano Clement bondia mwenye bukta ya rangi nyeusi. Pambano limeanza kwa umakini wa hali ya juu. Kila mmoja akijaribu kumsoma mwenzake, nani ambaye anamfahamu mwenzake. Inaonekana Albano atakuwa na advantage kwamba anamjua Said Mundi kwa sababu ameona mapambano ya Said Mundi kuliko ya yeye Said Mundi kumuona Albano.
Ni kweli, ni kweli.
Ya kweli.
Na Albano anatakiwa awe makini sana, kwa sababu ukishakuwa umekutana na bondia ambaye kashakutana na mechi nyingi sana, anakuwa na vitu vingi vya kujiongeza kuliko wewe
Na Said Mundi ana light moja kali sana.
Mundi.
Albano kaongopa hiyo.
Yaani Albano anatakiwa atulie tu, asiwe na haraka haraka kutaka
Mlandizi inawakilishwa, Tanga inawakilishwa. Mwisho wa siku nani anatoka kifua mbele? Said Mundi gadi yake huwa iko chini hivyo hivyo.
ndo uchezaji, ndo anavyocheza hivi.
Hiyo ndio style yake, ndio mchezo wake.
Lakini anajua kabisa hapa nakutafutia wapi.
Njoo kati tupigane huko kona sipataki.
Safi, light kali sana.
Bado hazina target zote. Anacheza nzuri lakini ngumi hazina target.
Yani
Leo ulingo utakoma manake unakanyagwa kweli kweli baba.
Na wote wanacheza style moja, kwa hiyo bidi moja abadilishe style hapo.
Ameshaifanyia mazoezi.
Kwa kuwa raundi ya kwanza tunaona wakisomana sana.
Ila wakizoeana tutaona vitu vingi, vingi sana.
Na Said Mundi anajaribu kumdanganya na tumbo, atakaye upige light, kitaki ni light.
Yaani hajai kumdanganya, ni kweli. Sababu
Ni nzuri. Piga mpakati nzuri kabisa Said Mundi.
Na kila mtu bado anaonekana bado ule utamu wa ngumi ya mwenzake hajauonja.
Bado. Kila mtu hajaonja ngumi ya mwenzio usoni. Hapa tunaweza kusema anacheza ngumi za uongo uongo kwanza raundi hii.
Kama ni scene ya kuingiza kwenye Bongo Movie unaweza ukaichukua.
Stop.
Kauza vizuri.
Sio utani utani.
Alafu naongezea editing.
Yeah. Sasa hebu tuzungumzie hii. Naona kona ya Mundi tayari sasa hivi wakina Mtango na nani wote wamekwenda. Tanga waachane.
Haina noma. Poa.
Wameenda kusupport kidogo ndugu yao, unajua.
Yeah, lakini tukiangalia round ambayo wenyewe wameenda. Albano ndo zaidi ya kumzungumzia kwa sababu Said Mundi anajulikana. Nini ambacho tumekiona kwa Albano anachoweza kukitumia katika pambano hili?
Albano ana target, yani anapiga ngumi lakini hana uhakika, ana uhakika kama inafika au haifiki, kama anabahatisha. Ajaribu kutafuta target na hisi kauli kwa mwalimu, na sisi mwalimu atamuelekeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi ajitahidi kwanza atafute target na ajaribu kumbana Said Mundi.
Kitu nilichokipenda kwa Albano hakuwa muoga kwa Said Mundi wala kuogopa jina. Yeye ameona mimi naenda kupambana pale, ndio maana hana off. Lakini hiyo nayo inakuwa kidogo kucheza na mtu ambaye ni bingwa inakuwa kidogo inakuwa ina shida. Anatakiwa ucheze naye mwenyewe ukiwa na umakini vizuri, usiende tu kumpiga kwa sababu yeye ana uwezo wa kubadilisha pambano kwa muda huo huo, akapishana na jabu yako akaweka yake yeye ikawa shida. Kwa hiyo anatakiwa tu awe makini sana anapopiga, awe makini.
Na uzuri wa ngumi hizi ukiangalia mabondia wote wawili wanaonekana weight yao iko vizuri tu, iko sawa sawa kabisa. Hamna ambaye anaonekana kamzidi sana mwenzake hapa.
Unaona hizi ambakati anazopiga Mundi
Yeah.
sasa hizi zikikaa tu inakuwa shida, anaingia nazo nayo naye kailipa.
Kwa sababu anaingia na mwili mzima. Hiyo nzuri.
Mundi kwa hiyo kaonja kujua kwamba uzito wa ngumi ya Albano uko vipi.
Yaani Albano atulie hivyo hivyo ili aweze kupata matokeo safi.
Bado Mundi anaonyesha uzoefu sawa wake sasa. Alikuwa ameanza ngumi akirudi nyuma, sasa anaanza kushambulia yeye.
Sasa hivi ndo anamtisha.
Ya, mpakati nzuri.
Unaona ana hapa kati kali sana Mundi. Alafu anapenda sana kupishana nazo. Yani kama hivyo
Na ana kasi ya ajabu.
Ya. Na Mundi uoga sasa umemtoka, sasa anacheza ngumi. Yaani kashatoa uoga macho tayari.
kashaambiwa tu wewe ingia tu.
Albano naye kidogo naona speed imepungua kama ana hofu fulani.
Albano kashakuwa muoga.
Na hizo ndio ibla sizozitaka hizo. Wanapiga kelele ili wakulazimishe uingie.
Sio mchezo.
Salim Mtango akimwangalia ndugu yake kutoka Tanga, na yeye akisema natamani tu hapa yule bondia kutoka South Africa niletewe.
Huyo
Amekubali hiyo.
Stop.
Right kali sana ambaye hajaitegemea Mundi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
bwana ni balaa. Hapa ndo unapoambiwa ngumi hazina mwenyewe.
Endelea. Joe.
Ya.
Box.
Hapa ndo unapoambiwa ngumi hazina mwenyewe.
Right kali kabisa pale. Right nzuri kabisa imemkuta Said Mundi.
Hapo Said Mundi ndo atatumia akili sasa.
Shughuli imekwenda, watu wamepigwa na butwa, lakini ndio wanavyosema kwamba
Albano finishing yana. Hapa ibidi tena angejitahidi kuforce, lakini hawezi kuforce.
Hapo sasa Said Mundi ndo atatumia akili zake za ziada.
Albano anaonekana kwamba ameshaelewa. Said Mundi anajaribu kuitafuta raundi iishe ili akajiulize,
Ni kweli.
Stop.
na amefanikiwa katika hilo. Naam.
Bwana.
Raundi unaona ngumi ilikuwa ni nzuri kabisa.
Kamtegea alitaka kufanya
Yaani alikuja kufanya yani ile ambakati aliyokuwa anaitegemea ndio imekuja kumlaza yeye.
Kakutana ya juu.
Yeye kapigwa light yani, yeye kaja kupiga ambakati, yeye kapigwa light yani.
Naam. Ibra, umebaki unashangaa ndio Mundi kapigwa ya kwanza hiyo.
Naam.
Albano nini ambacho unazidi kukiona kila muda unavyokwenda?
Lazima akutane nayo.
Kwa sasa hivi kwamba nasema kwamba bado linavyoenda kwenda ni nzuri, lakini Mundi ana score sana. Albano kidogo anakuwa anapiga, lakini kama nilivyosema kwamba hana target, ngumi zake hazifiki pale anapotaka zipige. Lakini angekuwa anahakikisha kidogo ingekuwa mchezo ungekuwa mzuri. Na vile round vile naona Albano kidogo alikuwa kidogo kapoa kidogo kwa sababu Mundi alikuwa anashambulia.
Kwa maana hiyo sasa ukishadondoka na kuhesabiwa una kazi ya raundi zaidi ya 3 au 4.
Second out.
Yake round hiyo ushapoteza round mbili, ushapoteza mbili tayari una 8 hapo.
Ni vizuri kuanza kuelezana wasije watu wakashtuka kwamba ukidondoka unakuwa umepoteza raundi 2.
Poteza round mbili hapo.
Cheza ngumi. Ukifanya fanya mambo ya kiuni nitakufukuza hapa. Umempiga yule kadondoka, kwa nini umenyanyua mguu? Usirudie tena michezo ya kiuni mbele huko.
Haya bwana, Kilanja mkuu amerudi.
Refa hataki masiala kabisa.
Anaweza kukupiga kofi. Ile nakumbuka alifanya Kadula Mbabe hiyo kwa cheka alipompiga ndoka katika kufanya kama hivyo yani. Akapitisha mguu.
Albano kuna kitu amekiona, ule uoga nauona kama umemwisha.
Ushaisha uoga. Sikashajua kumbe inawezekana. Yaani alikuwa hajiamini, sema kashaona kumbe inawezekana, eh? Basi ngoja twende.
Said Mundi ile wakati yake sasa hivi hataki tena kuitoa tena.
Hataki kurudia na ile ina madhara ile, nimemletea madhara.
Lakini angeirudia lazima angerudia test tu. Unaweza kwa test ikanasa.
Na Mundi naye kashakuwa muoga.
Kisha jamaa ana nguvu, kwa hiyo
Naye jamaa
hiki ndio kipindi cha Mundi kuscore, ibidi ascore kwa sababu ashapoteza mbili hapo. Inabidi hapa ascore recover ile mali hizo aliondoka.
kabisa
Ngumi inazidi kusambaa, watu walikuwa wanaelewa maeneo fulani fulani, lakini ngoma sasa mlandizi hiyo inaonyesha sasa mambo gani yanayokwenda huko. Kwa unaiangalia Ruvu Shooting kwenye soka, lakini sasa yuko Albano Clement.
anaiwakilisha.
Bwana, mimi nikicheza ngumi nitakuwa kocha tu. Nenda piga huku. Bana hapa amechoka huyo, mpige huku. Mimi nitakuwa kocha.
Sio mchezo.
Huu mchezo sichezi.
Wewe utakuwa kocha tu.
Black.
Nitakuwa kocha wa Masudi Lienye.
Black.
Ni pambano hili tukiangalia raundi ya tatu, Said Mundi dhidi ya Albano Clement. Said Mundi ni yule aliyevaa bukta ya rangi ya njano. Tayari Said Mundi ameshalamba sakafu mara moja katika pambano hili ambalo lina raundi 8, na anaonekana Albano anaonekana kuwa na nguvu na uoga wote umemtoka. Albano anashambulia bado.
Watu wanatafuta jina.
Black. Stop. Stop.
Said Mundi analeta dalili za kupoteza fight.
Kachoka.
Yaani hizi ni dalili ambazo za kufanya wewe uweze kupoteza fight yako.
Unasukuma. Usirudie, unasukuma mara ya kwanza. Box.
Sekunde kadhaa kabla ya pambano kuisha.
Yaani ni kitu kibaya sana mtu ambaye akiwa hakuogopi. Yaani ni kitu kibaya sana yani.
Na hii inatokana na wewe mwenyewe kumruhusu, sio?
Mwenyewe kumruhusu yani afanye anachokitaka, ndio hilo inakuwa.
Kuto kutoa mikono kama kumstopisha.
Lakini amateur inaonekana imembeba huyu
Nani?
Albano.
Ya. Kama hata kwa sababu kisha kwa mama lazima utengeneze uzoefu na utengeneze.
Haya, raundi ya tatu imekamilika. Nikirudi kwa wazoefu wangu, hayo ndio maisha yalivyokwenda katika raundi hii. Na nini ambacho tumekiona kimebadilika kutoka katika raundi ya pili? Nikianza nako class.
Albano sasa hivi inaonekana kabisa kashatoka na uoga wa mwanzo kwamba bwana hapa anacheza ngumi kumbe niko ulingoni, kwa sababu mwanzo anakuwa anaingia kiuoga. Toka alipomdondosha Said Mundi ile round ile, kwa sababu kapata nguvu na sasa hivi ana score, anaingia anamforce Mundi madi acheze anamtaka yeye. Kwa hiyo maana Mundi yake anatoka anapata wakati mgumu, na Mundi vile mikono yake kidogo imesizi, mikono haitoki. Angekuwa mikono yake inatoka ingekuwa mchezo ungekuwa mzuri, na Albano vile angepata kupunguza speed ya kuingia kumfuata.
Kwa mimi namuona sasa hivi Said Mundi amekuwa muoga ambaye apangi kile kitu alichokuwa anakipanga kama mara ya kwanza. Kwa hiyo tangu aende chini anaona kama nikirudia vile nilivyofanya mara kwanza nitaenda tena chini. Yaani amecheza Anacheza lakini hajiamini. Na huyu Clement amekuwa amejiamini, kameona kabisa sasa hivi kumbe inawezekana.
Box.
Kwa hiyo hapa Mundi amekuwa hajiamini, mwenzake sasa hivi amekuwa amejiamini. Kwa hiyo imebadilika sasa hivi.
Ukuta mambo yameenda upande mwingine.
Ameenda upande mwingine.
Mundi angejitahidi kutoa mikono.
Amekuwa muoga.
Mikono imelala kwa sababu kuna uoga, kashaba kashaingia uoga fulani.
Yaani amekuwa muoga. Mara kwanza alikuwa na hesabu nzuri tu.
Yeah. Kapiga body punch nzuri Mundi.
Bado amekuwa na ule uoga kama ulivyosema klasi kwamba anaogopa sasa kupeleka ngumi yake ile pendwa, na Albano hampi nafasi,
Albano anataka kumaliza pambano.
anataka amalize pambano. Kashaambiwa kwamba ukienda speed speed usipompa nafasi unashinda, kwa hiyo mpeleke, sababu kashakubali. Na Albano anaangalia, umakini ni mzuri kabisa kwa Albano.
Said Mundi
Mundi ile ni mbaya, anacheza gadi ikatoa zote mikono, ile ni mbaya sana kwake.
afu anamkaribisha sana, anamkaribisha sana.
Inabidi aweke gadi, apandishe gadi mikono juu, lakini mikono ishashuka tayari. Na Albano anaonekana ana nguvu.
Black.
Afu haelewi.
Black. Achia.
Kashaona kabisa ni ushindi ule pale na uona.
Albano ameona sehemu ya kupandisha nani, kupandisha jina na kupandisha rank, kwa sababu mapambano 35 wale mapambano 6.
Sita.
Kimpiga mtu kama huyu utakuandalia safari za nje.
Umekota dodo kwenye mwarobaini.
Black.
Bado Albano Clement anaangalia
Oi.
nyingine hiyo tena, na imepigwa vizuri kabisa.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Anakataa nini?
Futa wewe.
7, 8. Unaendelea. Unaendelea. Box.
Umelewa alafu bado anajidondosha.
Stop.
Bwana
Alikuwa analalamika ya kwanza kwamba amempiga buti.
ile na kadondoka, kadondoka.
Yaani hii kajidondosha.
Hii ya pili kamsukuma, kajidondosha, yani alivyomgusa kajilegeza.
Yaani ili apumzike tu.
Nisikilize, unaendelea na mchezo, umechoka. Una uwezo wa kuendelea. Usiongee ongee, mimi naona.
Refari amekuwa makini, ameona kitu ambacho kilitokeza kwa sababu alimgusa.
Yaani huyu
Tutaweza kuangalia replay. Uzuri ni kwamba marudio yapo.
Said Mundi amalizi game.
Wameanza kupigana sasa.
Yaani
Albano anaonekana ni mtu wa kupigana. Ukikubali kuingia katika kupigana lazima kuondoe.
anarudi nyuma akiwa yuko open.
Na inabidi awe na umakini Albano anapoingia.
Albano anapigana vizuri lakini hana target. Yaani hana uhakika na kitu anachokifanya mbele yake.
Black.
Anataka kumaliza ngumi lakini inabidi awe na umakini
Na target vile ya umakini na target ya.
kwa sababu ukipigana bondia mzoefu
Stop.
Naweza kusema Albano anamchanganya Mundi.
Stop.
anamchanganya.
Anamchanganya, yani sio kama anampiga, anamchanganya changanya.
Asifikirie wala nini. Na hiyo ndio utamu tunaotaka wa ngumi. Hebu tuangalie nini ambacho alikilalamika. Hiyo ndio ngumi aliyopeleka kwanza. Hiyo ngumi ya kwanza, lakini
Ngumi, ngumi, kama ngumi.
Kapigwa ngumi.
kuna sehemu aliyolalamika kwamba kasukumwa.
Ngumi, ngumi, ngumi.
Hii ni ngumi.
Ile ngumi ile power.
Ya, ngumi.
Ile ya kwanza ni ya ngumi.
Ngumi.
Hii hapo, hiyo hapo aliyojilegeza.
Ile kajilegeza ili akapumzike kule.
Hii kajilegeza kwa sababu walikuwa anamtoa, akasema kwamba amempiga mtama. Lakini hamna mtama ulienda, ni ngumi ambayo
Ya kwanza ni power.
power punch kabisa.
Ya kwanza ngumi, ya kwanza ngumi.
Asa kaleo afu atakubishana na refa.
Out the ring.
Hilo ndo tatizo hilo.
Alikuwa anajaribu
Asema labda hajajua, labda akapigwa ngumi kwa sababu kidondoka sometimes hujui kudondoka vipi.
Kweli kweli.
Unaweza kusema kumbe yani kwanza
kwa nini kickboxing mpaka ufikirie mtama?
ganzi sometimes unaweza kupigwa ngumi kwa ganzi labda kwa hiyo hujaelewa ni kwamba mbona nimefika fikaje chini.
Muda bado upo, atuonyeshe uwezo kama kweli upo au ndio kashazidiwa. Albano Clement anakwenda kwa spidi zote na anajipanga. Tatizo ndio hilo ambalo amezungumza Class pamoja na Nasib kwamba amekuwa target ana sana. Lakini aende pia ajipange, asiingie kwa spidi za hiyo. Ngumi anapiga vizuri.
Mundi kushinda ilikuwa pambano limekuwa ngumu sana.
Ngumu sana sababu kashakubali.
Yeah. Shakubali. Alafu ndo kwanza raundi ya 5 hii, bado 3.
Tatu.
Kwa hiyo hapa yeye force knockout tu
Na mkono haupo kabisa, gadi hamna.
Mechi kipengele.
na kashahesabiwa mara mbili.
Mundi angetulia tu.
Yaani Mundi hajatulia bado, hajatulia kabisa.
Angetulia tu mpambano ulikuwa zuri.
Ngumi nyingine nzuri tu hiyo. Na nafikiri ameanza kuona ukali wa ngumi za Albano.
Yeah.
Ameshajua ngumi zinaenda vipi, na Albano amekuwa akisukuma ngumi zake, japo anakosa nyingi, lakini zinazomkuta zinakuwa na madhara.
Kweli. Albano anaenda vizuri tu, kashajiamini yani.
Yaani amuogopi, kashaona Said Mundi kama punch hana vile.
Yani kashajiamini, Albano anaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah, Said Mundi anaenda vizuri lakini angeendelea hivyo ingekuwa vizuri zaidi.
Na nadhani kinachomzingua kichwa Said Mundi ni kwamba tayari mara mbili chini, anarudi vipi?
Mara mbili.
Katika raundi 8 tayari ushagawa nusu.
Mara ushagawa nusu. Raundi 8 ushagawa nusu yani.
Bado
Element ana nguvu sana, angekuwa ni ana target. Ana nguvu sana.
na ngumi zake ambazo anapiga Mundi zinaonekana hazimsumbui Albano kabisa.
Hazina madhara kweli.
Yeah.
Kwa sababu anapiga nyingi sana anatoka tu. Yaani anamkimbia yeye.
Albano inabidi aje kukutana na Ramazani Migwede, ngumi zitakuwa nzuri sana.
Na Migwede.
Na Migwede.
Mtu mbaya.
Yaani hapa na KO mapema sana hapo kwa sababu oh piga nikupige.
Mpaka tumalize, sio pengo tena.
Ramazani Migwede itanoga. Hapo KO, yani kuna KO ipo.
Naam. Tumeiangalia raundi nyingine hapa, klasi ya Nasibu anajinyosha. Nini ambacho kimemuondoa Mundi katika mchezo?
Mundi kwamba kesho kabisa kwamba alidondoka mara mbili kama kashapata hofu fulani kwamba da jamaa ana nguvu. Na Mundi kashaona kabisa Element ana nguvu, ndio maana sometimes anakuwa anamchezea kwa umakini. Yaani kashapotea kimchezo kifulani hivi, lakini angetulia tu, angetulia fresh, ascore ngumi, atoe jebu muda wote, angescore fresh. Kwa sababu Element naye kuna muda anakuja kasi, afu kuna muda anapoa. Lakini Mundi kidogo kama vile kama kashapo, yani akili yake kama haiko sawa katika hizi round.
Hivi mnajuaga wenyewe ndani ya moyo mkiwa pale
Ya.
mnatamani pambano liishe wakati mwingine.
Sasa ngiwa naomba hata refa arushe, refa akatishe tu afu ulete utata useme ah bwana mimi niko naendelea bwana, niko naendelea bwana.
Akatishe tu.
Kakatishe ile pambano. Kumbe mwenyewe kimoyo unasema da unashukuru Mungu.
Yaani refa kamaliza pambano unashukuru.
Albano Clement alikuja hana mshabiki humu ndani ya ulingo, ndani ya ukumbi, lakini sasa hivi wanaonekana kuwavutia watu wengi kutokana na alivyoweza kummiliki mkongwe Said Mundi. Said Mundi sasa hivi nashangaa gadi imepanda,
Yaani ni kitu ambacho hichi alichoharibu tangia mwanzo. Kwanza ni kumtembeza tembeza. Yaani bondia ambaye anayeanza unatakiwa uanze kumsimamia tu ili kumtisha.
ajue kwamba anakutana kisiki.
Ya.
Lakini ukianza kutoa nje miguu sijui umeenda wapi, anakuwa anakuzoea, na chipukizi akishakuzoea ujue anakuganda. Akuachi kwa sababu yeye mwenyewe anatafuta jina.
Kweli.
Kwa hiyo hili ndio kosa ambalo alifanya Said Mundi.
Ndio maana ukikutana na bondia ambao anaanza ngumi, yani una kazi kubwa sana. Kwa sababu yeye anafanya mazoezi ya kuwa, yani apite akae pale ulipokaa wewe pale, wewe ushuke.
Kabisa, yani kabisa, na anakuwa anasimamiwa na watu wengi sana.
Ya.
Kulingana watu wote wanataka kushushe wewe ampandishe yeye.
Ya. Ya, sorry.
Said Mundi anasukuma ngumi lakini hazina nguvu.
Ya.
Kwa kuwa anazipigia nje. Zote anazipigia nje. Anapiga huko anaondoka. Sasa hizo hawezi kuwa na nguvu.
Albano Clement akiwa ametawala kabisa game hii, unaweza ukamuona kwa jinsi alivyo. Na kama ndio unaingia mgeni, unaweza kusema kwamba mwenye mapambano 25 ni Albano, mwenye mapambano 6 ni Said Mundi. Kwa jinsi ambavyo Albano amekuwa akitawala ulingo, ngumi zake zikifika
Albano kapiga mpakati nzuri lakini haijanasa kwenye target, lakini kwa nzuri sana.
Haja.
Amekuwa mjanja, mikono yake haichoki.
Mwalimu naona kwambia mwite mwite mwite.
Mundi leo amekuwa mwanariadha yeye.
Hilo nalo tatizo. Huwezi kukimbia raundi zote. Kuna raundi unatakiwa usimame ili uweze kupata matokeo. Hivi huwezi kupata matokeo, matokeo utayapataje?
Bado mambo yanakwenda na kimahesabu. Mundi ni kama vile anatamani ngumi raundi zimalizike ili ngoma hiyo imeisha kwenye point kuliko kulamba sakafu. Kashalamba mara mbili.
Na kuzirudisha sasa hizo pointi. Kwa sababu mtu wenyewe naye hajachoka na apoi. Anakuja tu, naye kashaona uchochoro uwapa. Lazima nipite humo humo.
Albano pamoja na kile alichokuwa anaendelea nacho inabidi awe na umakini. Kwa sababu nimeona Mundi ni mwepesi wa kutoka na kurudisha ngumi.
Tuko hapa.
Naam, raundi ya sita imekamilika. Raundi ya sita,
Left atanambia
kuna mabadiliko yoyote ambayo tumeona kwa Mundi au kuna chochote ambacho tumeona kwa Albano?
Ya Mundi sasa hivi raundi ya sita raundi kabadilika kidogo, kabadilika. Kawa mikono kidogo na mikono inamtoka sasa hivi fresh anapigana. Yuko kwenye umakini fulani kidogo, kwa kabadilika raundi inavyoisha. Naona kauli kwa mwalimu pale kamuelekeza kwamba tufanye hivi kidogo, kabadilika.
Anachokosea Mundi kutoka nje sana wakati anajua kabisa kashapoteza hizi kashahesabiwa mara mbili. Hasa unavyofikiri akicheza hivi atazirudishaje pointi zake?
Second out.
Haitakiwa asimame tu lolote linalokuwa na liwe tu, kwa sababu kashaenda chini mara mbili.
Kwa hiyo ajiachie tu.
Bora tu kama kufa ufe tu, ujue moja.
Hutaki kwenye rekodi kuandikiwa kwamba umepigwa TKO.
Kwa sababu hapo unavotoka ndo unavozidi kumpa nani. Hauwezi tena wewe kulikava, utakuwa yeye anakuja tu, anakuharibia tu mipango yako yote.
Na Albano anaonekana kuwa na pumzi toka alivyoanza.
Anakuja tu kwa sababu ana relax yeye,
Kwa sababu alikuwa anacheza kwa kurelax, yani hatumii nguvu sana, yani ana relax.
zile zilizomweka chini ndio hizo ambazo zimempa pointi zake, ana habari, anaendelea na kazi yake.
Ambakati mzuri Said Mundi kapiga.
Hey!
Sema Said Mundi asicheze naye jirani ya Albano, kwa sababu Albano mikono yake anaipiga inaishia nusu, lakini akisema ashindane pale kwa na ngumi nzito. Bigi kidogo atembee Mundi, yani amwache mbali kidogo Albano.
Flag! Flag! Chair.
Inaelekea Albano amemzidi sana nguvu Said Mundi ama
Inawezekana vyote, inawezekana na Mundi naye akujiandaa. Shaambiwa na bondia na mapambano sita, unaona basi tu hii shughuli inakwenda. Lakini Albano anastahili pongezi mpaka dakika hii kwa kile ambacho amekionyesha, jinsi anavyozidi kuendelea.
Ya Said Mundi sasa naona kama anarudi.
Anatakiwa acheze namna hiyo.
Ya. Albano kidogo sasa hivi kamepoa kidogo.
Niliona hii kwa Chilala raundi ya 7. Kwa nauliza Chilala alikuwa wapi raundi zote?
Ila Mundi ana tabia ya kujisahau, akishapiga piga anajisahau.
Na huyu Clement ilipambano lenyewe tu.
Ya. Nzuri.
Nzuri na Mundi kachukua. Kuna ngumi ameisikilizia Mundi kwa sababu nafikiri alienda kwa spidi.
Ya. Yes, nzuri.
Yes, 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 yes. Yes, hasa ndio hivyo, ilitakiwa aende ndani mwanzo mwisho. Ukwepea ndani unapiga, atoke yeye ili ucheze vizuri. Hasa anavyotoka nje anampa machance, itakiwa ingie tu.
Inaonekana uzoefu unambeba.
Yaani ilitakiwa akwepe ndani mwanzo mwisho.
Na Clement kidogo na kidogo kapoa.
Ili huyu arudi nyuma. Yaani huyu unaona, unamwona huyu anavyorudi nyuma, Said Mundi ndo anacheza.
Na Said Mundi naye kidogo angeendelea kuscore. Ya.
Unaona anavyorudi nyuma, Mundi ndo anacheza.
Said Mundi sasa hivi naona kameamka.
Ndo anatakiwa mfuate namna hiyo.
Nzuri, anacheza vizuri.
Sasa muda wote alikuwa wapi?
Ila angalie sana kuna ngumi zake Clement ikitoa hapo.
Yaani hapo bora aende tu.
Bora aende ya nzuri.
Yaani bora aende tu ili apate kushinda.
Ya. Ya.
Sasa anavyorudi anakuwa anachelewa, anajichelewesha.
Stop.
Unamwona raundi hii kidogo kacheza.
Kacheza.
Nasibu Ramadhani kwa kuwa yeye anapenda kushambulia, anataka tu kushambulia. Kakutana na migumi pale. Anaifikiria akishambulia inaenda vipi? Nipe tathmini ya raundi ya 7 hii.
Ukiangalia jinsi alivyokuwa anacheza kwa kuingia ndani na kutoka nje, kunaona kabisa kuna utofauti. Wakati anaingia ndani alikuwa anapiga ngumi vizuri na mtu zilikuwa zinamuingia. Akitoka nje anakuwa anagusagusa hadi anaonekana kama hana nguvu.
Class.
Ya kweli ya. Said Mundi kacheza vizuri raundi, kapiga body punch vizuri. Yaani mpaka imefurahisha, yaani ingekuwa toka mwanzo acheza hivyo hivyo ingekuwa vizuri sana.
Yani yote kwa sababu hapa,
Na Clement naye kacheza vizuri, anaendelea vizuri. Ile kidogo kapunguza kasi kidogo mwisho.
kwa sababu kapunguza kasi, kwa sababu na huyu kabadilika Said Mundi.
Ya. Tuangalie raundi ya mwisho, tuone kinachotokea mpaka dakika hii kwa sababu wote wanaonyesha kidogo na uhai, wote pumzi bado ipo.
Second out. Second.
Kwa hiyo Mundi mimi ningemshauri angezidi kwenda ndani tu.
Second.
Ya.
Raundi hii angezidi kuforce sasa ndani, asitoke nje.
Lakini kumbuka Clement ana ngumi nzito.
Yaani bondia ndo anatakiwa sasa awe makini, naingiaje ndani ili niweze kukupiga.
Ya kweli.
Yaani yeye mwenyewe ndo anatakiwa ajiongeze, naingiaje nikupigaje?
Sawa sawa.
Maana ukitoka anapigwa yeye tu kama hivyo.
Kumekucha hapa. Raundi ya 8 ndio inakuwaga kama vile tumeanza. Mundi akijaribu kupata kile ambacho anakitaka, lakini Albano akitaka kukamilisha. Sema kwamba mimi nishadondosha mara mbili na ninakufuata tu. Kile ambacho Nasibu anafikiria Mundi anapaswa kukifanya kinaonekana kimepotea katika dakika hizi za mwanzo za raundi hii ya 8. Lakini Albano bado ana umakini. Umakini bado uko juu.
Kwa staili anayocheza Said Mundi tayari mtu ambaye ushashinda afu unaongoza. Unakuwa unalinda pointi yako tu.
Ya, kapiga nzuri hapo kati.
Yaani hapa kati kali sana hiyo.
Piga pakati nzuri ya Manti, naona kama kidogo kaisikia. Ya.
Namna hiyo sasa ingia sasa, namna hiyo nenda force. Nenda huko, sasa je.
Lakini anapiga ngumi nyingine Mundi.
Nenda ndani.
Albano bado kasimama wima.
Nenda ndani.
Saidi anajaribu kutafuta, anajaribu.
Nenda.
Ya.
Albano naye anarudi. Anamwambia sikiza blaza, mimi nishahesabu mapema tu. Wewe kama ukitaka hapo unipige nisiinuke, lakini hapo unipate kiulaini.
Nenda hivyo hivyo ndo anapiga makelele kama ananisikia bwana.
Sio mchezo. Nasibu kwa anamzuka.
Hatari bwana.
Ya, nzuri.
Kapata mzuka Nasibu. Ingekuwa ni hivyo piga nikupige tungepata ngumi tamu sana kuanzia mapema.
Bwana
Watu wasingelala.
Toka mwanzo ingekuwa hivyo ya.
karibu mwenyewe. Sasa hivi Clement ndo anatakiwa acheze vile sasa.
Mara nyingi wanakasirika nimepigwa mtama. Sasa hivi hajasema wala abishani na refa.
Sasa anaondoka kiaki.
Kwa sababu hii sio ngumi, imefutwa.
Nenda hivyo hivyo.
Zikiwa zibakia sekunde kadhaa, anaweza akafanya maajabu yoyote au anaweza akakutana ya kidevu akakaa yeye chini tena.
Ya, anakumbuka shuka kati kusha kucha da. Bwana Mwishoni yani.
Leo wengi wanakumbuka mwishoni,
Sio mchezo.
Yaani mwishoni unaona? Unaona yani wewe sasa je ulikuwa wapi? Huyo
Maana anaweza kadondoka mtu ya mwisho hapo. Sekunde zimeisha.
Clement anajiamini tayari sasa hivi kashashinda. Safi.
kwa anacheza na muda wake.
Yaani anacheza na muda wake safi. Sina anatulia ajabu ajabu, anapiga ana relax tu. Ana relax tu.
Mimi nakwambia utasikia baada ya hapa kwamba mahojiano na Lienye hapa, kama mtu hajaomba rematch sijui.
Safi, yani ana relax sasa hivi ni wakati wake yani Clement kurelax. Sababu
Ngumi ya mwisho imeingia.
ya elewa
Imemwingia, miguu ilikuwa imepepesuka.
Ya mwisho hiyo.
Miguu ilipepesuka. Na nadhani Masudi ataweza kutueleza vizuri kabisa nini kimemkuta Mundi, nini kimemkuta Albano. Lakini knockdown mbili tayari zinatoa taswira. Lakini tunaweza tukazungumza ya kwetu, majaji wakawa za kwao. Haya, tusubiri kusikia kile ambacho kimefika katika meza za majaji wote wawili.
Ya, kweli. Ya.
Lakini sasa ni muda ambao tulikuwa tunasubiri kuona mambo. Bana Kongo, bana Marugulu, shosho.
Ya.
Clement amepambana bwana, kama ulivyosema, kama yeye anaonekana kama ndo ana game 20 ngapi?
25.
25. Yaani imebadilika hapo kwa mfano.
Ulaya tunampeleka Ulaya.
Anaenda.
Naenda. Ila tu kuna marekebisho madogo tu ambayo ya target, upigaji wa target kwamba anapiga hakikishi ngumi ikifika kweli. Mbona kama anataka round ziongezwe?
Yaani anataka, yani ana hamu ya kupigana tu.
Yaani kwamba kwa nini sijamaliza?
Unajua ukiwa una dalili ya kushinda la sana.
Ya.
Lakini hapo kwa upande wake anaona kashinda, tujajua majaji wanasemaje.
Na bado kakasirika, yani yeye hataki kucheka.
Yani hataki.
Hapa yeye unaweza kusema, unaweza kusema bwana akascore 4, kashinda 4. Kwa hiyo kwa sababu draw.
Ah, bwana mimi nitashusha hii mic naondoka.
Kwa hiyo nataka tuambie tuandamane.
Ah, hii tunaandamana. Mimi nashusha hii naondoka hapa.
Draw haitoki hata kwa dawa hapa.
Class anabisha.
Unaweza kuambia kwa sababu kadondoka mara huyu, kadondoka mara huyu, kascore labda 4, huyu labda akashinda zile 4 akadondoka. Kwa hiyo ikawa draw.
Au zile kudondoka zikaonekana kusukumwa. Mashabiki wakiwa wanasubiri kuelewa nini kimetokea hapo.
Au
Kila mmoja akiwa anangojea kwa hamu kubwa kufahamu nani kapigwa ili kuendelea. Na hii ni jumuiya ya Marekani waliorudi Afrika ambao wanasema hapa ni nyumbani hivi sasa, wakiwa wamejitokeza kuja kuangalia pambano hili. Kwa kweli kuna watu wa namna tofauti tofauti. Hawa ni Shibangu
Kayembe.
Shiba Kayembe.
Kayembe, kundi lake hilo.
Wakongomani.
Ya.
Wakongomani wakiwa wamefika hapa kuhakiki kabisa. Na ni muhimu kwamba sasa hivi unaulizwa uko wapi, unasema mimi niko kwenye ngumi. Haya, piga picha nione.
Ya, kweli.
Lazima kwamba tuone kwa sababu ngumi zinaonekana sasa hivi. Sasa ukumbi uko upande gani, lazima tuone.
Kabisa kabisa.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Saa 7 ikaribia, ni muda wa 7 kasoro hivi.
Saba kasoro.
Yeah, 7 kasoro. Tunaweza tukaona ngumi mbili ambazo zinakuja.
Kaa kwa huku, kaa kwa nyuma yako. Wewe sogea hapa.
Haya.
Side sogea hapa kwangu mimi.
Subiri matokeo ya majaji.
Kocha sogea hapo kidogo.
Matokeo majaji na MC Wasiwasi Mabulambo huyo ndani ya ulingo. Yaani huyu ukimuona ni kama vile tume ya uchaguzi. Haya.
Feast of the Lions, usiku wa VITASA, matokeo tayari tunayo. Kwa mujibu wa majaji, Judge namba 1, Judge Mwinyi Miller, yeye amescore 74 red corner, 76 blue corner. Judge namba 2, Judge Kulwa Makalanga, yeye amescore 75 red corner, 75 blue corner. Judge namba 3, Judge Ibrahim Kamwe, yeye amescore 74 red corner, 77 blue corner.
Kashinda.
Kwa matokeo hayo, majaji wote wawili wamempa mshindi kutoka blue corner, Albano Clement.
Naam. Hamna maandamano. Niliona kama unataka kushtuka vile.
Maandamano hamna. Walitoa ile draw ile ndio itakuchanganya watu.
Hapo wameokota dodo kwenye mwarobaini. Hapa wameokota dodo kwenye mwarobaini, amefurahi sana.
Hizi zilikuwa ni ngumi uhakika, hamna mtama. Hiyo hapo unaweza ukaiangalia. Huyo ni Enoch Phiri kutoka Malawi akiwa anapasha viungo vyake. Enoch Phiri, bondia sugu asiyerudi nyuma.
Sio mchezo.
Jonas Segu. Ibra, hebu niambie wewe umekwisha kuonyesha mambo, umekwisha kumfahamu Segu ni bondia wa namna gani, kwa sababu ulishapigana naye wewe.
Na. Ya. Segu ni bondia mzuri, Segu ni bondia mwenye skills kwamba anajua anachokifanya ni nini. Bondia ni bondia mzuri.
Nakumbuka kabisa kabisa sasa kutoka tuko kwenye amateur, tunacheza ngumi za amateur.
Hebu tumsikize Lienye, nasikia yuko tayari pale na mabondia wote wale waliotoka ulingoni hivi sasa.
Said Mundi na Albano Clement tayari niko nao hapa. Ni wakati wa kuwasikiliza namna gani ambavyo wanazitazama zile raundi 8 ambazo wamecheza usiku wa leo, na Said Mundi akipoteza kwa majaji na Albano Clement akifanikiwa kushinda ushindi wake kwa siku wa leo. Bana, hongera sana.
Asante, asante sana kiongozi.
Unajisikiaje kwanza usiku wa leo?
Bwana, najisikia furaha sio na kifani. Najisikia raha sana kwa sababu niliwaahidi mashabiki zangu wa Mlandizi kwamba nitashinda pambano hili na kweli nimeshinda. Ushindi kwa majaji wawili wote wamenipa mimi.
Raundi ya kwanza mpaka raundi ya tano umecheza vizuri kweli kweli.
Ndio.
Ya tano, ya sita, ya saba, ya nane umemwachia Mundi acheze na akaonekana akabadilika, akakuweza ukawa unakimbia.
Ndio. Ile ni hali ya mchezo kwa sababu nimepiga raundi zile zote tano, au sio? Kwa hiyo nikaona ni balance kwanza pumzi yangu ili niweze kumaliza raundi. Unajua ningeforce sana ingekuwa shida kwangu. Unajua raundi 8 bado ni raundi nyingi sana kwa sisi underground tunaoanza. Kwa hiyo ni kitu kama hicho kiongozi.
Kwa hiyo kwa kile ambacho umejiandaa umekifanya usiku wa leo.
Ndio, nimejiandaa vizuri na kweli nimerudisha ushindi nyumbani. Nashukuru sana, nashukuru sana wanangu wa Punch Sniper, nashukuru wanangu wa Mlandizi kwa kunipa support mpaka leo nimeshinda. Namshukuru sana Mungu. Najua ni safari moja na inaendelea katika mafanikio yangu ya ngumi. Namshukuru sana Mungu.
Nakushukuru sana.
Haya, asante kiongozi.
Albano Clement huyo nikizungumza naye akielezea kile ambacho kimetokea kwenye raundi 8 na amefanikiwa kushinda kwa maamuzi ya majaji. Sasa ni wakati wa kumsikiliza Said Mundi kutoka kule jiji la Tanga. Bana, pole sana bana.
Mimi nashukuru tu sababu ni kawaida tu kupoteza kwa michezo, ni kawaida tu kwenye mchezo wa ngumi.
Umedondoka mara mbili hivi, lakini ulipodondoka mara ya kwanza ukaonekana amekutoa katika mchezo kabisa.
Kweli mara kwanza nilikutana na punch nikadondoka, lakini sikutoka mchezoni. Bado nilirudi kwenye nanio, nilihesabiwa nikarudi nikarecover mchezo vizuri. Ila mara pili alinisukuma, aliniwekea nanio kinanio akanisukuma nikaanguka, na refa aliona kweli akunihesabia.
Umekuwa mzuri sana kwenye raundi tatu za mwisho, ya 6, ya 7 na ya 8, na kila mmoja aliona kuna kitu ambacho unatafuta. Nini ambacho kilikujia katika akili yako katika raundi hizo?
Kikweli mimi toka Tanga nimekuja huku, mpinzani wangu hakuwa huyu. Nilikuwa nacheza na Ben Sajabi kutoka Uganda na katika uzito wa kilo 63. Kweli mimi maintain weight na nikafika nikapima 62, lakini bahati mbaya naja huku naambiwa mpinzani wangu kabadilika. Kwa hiyo nimepewa mpinzani wangu ambaye baada kwenye kupima uzito katoka kilo 66. Ni kwamba katoka welterweight baada ya super lightweight. Umeona bwana, kwa sababu siwezi kujua nini chaendelea, ikabidi mechi ipitishwe tu. Nafikiri wewe ndio ulikuwa kwenye kupima pale na nilipojiwa pale uliona kwamba ulimuuliza alikuwa akiandika weight pale. Ulimuuliza kwa hiyo nani mechi hii itakuwaje, akasema mechi imepita hii. Wakati Kwa sababu mimi sikuwa na mtu nyuma.
Na wewe ukakubali? Ulitakiwa kukataa bana, mimi sichezi kwa sababu kilo ni tofauti, mimi kilo hizi na hizi ambazo nimesaini ni tofauti.
Kikawaida mtu kutoka nani kutoka sehemu kuja sehemu kwenye fight watakuwa ujue na kocha. Inapotokea swala kama lile, kocha wako anakuwa anakuingia kifua, lakini si bondia kama bondia.
Nakushukuru sana Said.
Una utovu wa nidhamu.
Nakushukuru sana Said.
Asante sana.